بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia alhathu ala amali alkhairi fi shahri Ramadhana, kuhimizana, kutiana moyo na nguvu juu ya kufanya mambo mazuri, juu ya kufanya mambo ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Qala ash-sha'iru, amesema mshairi mmoja, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabi, ewe ambaye kwamba haikukutosha kufanya matendo maovu, kuyafanya mambo machafu katika mwezi wa Rajab, hatta aswa rabbahu fi shahri Sha'bana, mpaka ukaamua kumuasi Allah jalla fi ula katika mwezi wa Sha'ban. Qad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, hakika umekufunika mwezi wa kufunga, mwezi wa Ramadhan, baada ya miezi miwili hiyo ambayo ni Rajab na Sha'ban. Fala tusayirhu aidan shahra isyan, usiufanye mwezi wa Ramadhani vile vile ni mwezi wa kumuasi Allah jalla fi ula. Watlu alqur'ana wasabbih fihi mujtahidan, soma Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan na umtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitahidi. Fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an, hakika mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala Na ni mwezi wa kuisoma Qur'an. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin, ni wangapi ambao unawajua wale ambao waliobahatika kufunga mwezi wa Ramadhan katika watu waliopita, min baini ahlin wa jiranin wa ikhwan, miongoni mwao wakiwepo watu wa familia yako na majirani na ndugu zako. Afanahumul mautu wastabaqaka ba'dahum, yamewachukua wao mauti na wakakutangulia wewe baada ya kuwa wao hayyan, walikuwa wapo hai. Fama aqraba alqasi min ad-dani, ni nani ambaye yupo karibu na mwisho? Ni yule ambaye yupo karibu na mwisho au yule ambaye yupo mwisho zaidi? Ikhwata al-iman, ukihitaji maneno haya nenda kwenye kitabu kinachoitwa Majalisu Shahri Ramadhana lil'allamati Ibn Uthaymin rahimahullah, utakwenda kuyapata maneno hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lakad kataba Allahu siyama shahri Ramadhan, hakika ameufaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika amefaradhisha Allah jalla fi ula ibada ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waja'alahu ahada arkani lislam, na akajalia ibada ya kufunga ni mojawapo katika nguzo za Uislamu. Waja'ala waqtahu wa ayyamahu, na akajalia wakati wake na masiku yake afdal al-ayyam, ni masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku mengine. Wa min mawasimi alkhairi almuqarribati ilayhi, na miongoni mwa misimu season ambazo ni za kheri za kujiweka karibu kwa Allah jalla fi ula. Qala ash-sha'iru, amesema mshairi mmoja, ata ramadhanu mazra'atu al-ibad, imekuja Ramadhani ni shamba la watu wema. Hii Ramadhan mimi na wewe tunatakiwa tuifanye ni shamba, shamba ambayo tutaweza kupanda mimea iliyokuwa mizuri, tutaweza kupanda miche ambayo matunda yake yatakuwa ni ya kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ata Ramadhanu mazra'atul ibad, imekuja Ramadhani ni shamba la watu wema. Litathhiri alqulubi min alfasadi, ili Ramadhani hii iwasafishe watu, ili Ramadhani hii iweze kuzisafisha nyoyo za wanadamu kutokamana na mambo yaliyokuwa mabaya, kutokamana na mambo yaliyokuwa machafu. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, itekeleze haki ya mwezi wa Ramadhan kwa kupitia maneno yaliyokuwa mema na matendo yaliyokuwa mazuri. Wazadaka fattakhidhhu lilmiadi, na chakula chako cha kufanya amali njema, cha kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, unatakiwa ukichukue kwa ajili ya kujitayarisha na siku ambayo ya kuelekea kwa Allah jalla fi ula. Faman zaraa alhububa wama saqaha, na yule ambaye atakwenda kupanda punje au zile ambazo kwamba ni tembe, alafu hakunyunyuzia maji baada ya kuzipanda punje kama hizo, taawaha nadiman yauma alhasadi, atageuka ni mtu mwenye kujuta siku ambayo watu watakwenda kuchuma mazao yao, siku ambayo watu watakwenda kuvuna yale mema ambayo kwamba walioyafanya hapa duniani. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ata ramadhanu liyuqarribakum ila Allahi bita'atihi, imekuja Ramadhani lengo iwaweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kumfanyia ibada. Walitanalu indahu almanazil alaliya, na ili mupate kwa Allah subhanahu wa ta'ala daraja ambazo ni za juu. Fahmadullaha ala hadhihi an-ni'ma, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ikhtassakum biha, amewafanya nyinyi kuwa maalum kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa harama minha kathiran minan nas, akaenda kuwanyima wengi miongoni mwa watu, bisababi i'radihim an dini llahi wa kufrihim bihi, Ni kwa sababu ya kwenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumpinga Allah jalla fi ula. Fantahizu fursata al-umri biimaratihi bilibada, itumieni nafasi hii ya umri wenu, tumieni nafasi hii ya wakati wenu katika kuimarisha umri wenu, kufanya mambo ambayo kwamba ni ya ibada, kabla an yanzila bikumul maut, kabla hayajawafikieni mauti. Qala shairu, amesema mshairi mmoja, ya ghadiyan fi ghaflatin waraiha, ewe uliyeghafilika na kesho na kuondoka kwake, ewe uliyejisahau na kesho na kuondoka kwake, ila mata tuhsinu alqabaiha, mpaka lini wewe utakwenda kuyafanya mazuri maovu yako? Kabla ya mwezi wa Ramadhani watu walikuwa kwenye dimbi la maasi, watu walikuwa wanamuasi Allah jalla fi ula. Kuna watu ambao walikuwa wanazini, kuna watu walikuwa wanakula riba, kuna watu walikuwa wanasengenya, kuna watu walikuwa wakiiba. Watu wanayafanya mambo ambayo ni maovu, mambo ambayo ni machafu. Swali linakuja hapa, ila mata tuhsinu alqabaiha, mpaka lini maovu yako utayageuza uyafanye mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wa kam ila kam la takhafu mawqifa, na ni wangapi na wangapi ambao hawaogopi kusimama mbele ya Allah jalla fi ula. Yastantiqu Allahu bihi aljawariha, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuvitamkisha viungo vya mwanadamu. Ajaba minka wa kunta musbira, na kushangaa wewe na hali ya kuwa unasubiri. Kaifa tajtanibta tariqi wadiha, vipi unajiepusha na njia iliyokuwa wazi, njia iliyokuwa safi ya Allah jalla fi ula. Kaifa takunu hina taqra'u fi ghadin, utakuwaje siku ambayo utasoma kitabu chako siku ya Kiyama? Sahifatun qad muliat fadaiha, kitabu ambacho ndani yake kimejaa kila aina ya machafu, kila aina ya madhambi. Am kaifa tarda an takuna khasira, au vipi unakuwa radhi kwenda kuipata khasara siku ya Kiyama? Yauma yafuzu man yakuna rabiha, siku ambayo atakwenda kufaulu yule ambaye atakuwa ana faida kwa kuyafanya matendo yaliyokuwa mema katika dunia hii. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ushkuru Allah, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala. Wajitahidu biimarati awqatikum, na mujitahidi kwa kuimarisha nyakati zenu, fi shahri Ramadhana, katika huu mwezi wa Ramadhan, bianwa'i libadati, kwa kupitia aina mbalimbali za ibada, mina siyam, kutokamana na ibada ya kufunga, walqiyam, na ibada ya kusimama usiku, ya kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadhikri waddua, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba dua mbalimbali, wa tilawati alquran, na kuisoma Qur'ani ya Allah jalla fi ula, wal umrati ila albaiti alharami, na kwenda kufanya umra katika nyumba ya Allah iliyokuwa tukufu ambayo ni Kaaba. Faqad thabata fi alhadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa afdali salati wa afdalu salati ba'da alfaridha, na swala iliyokuwa bora baada ya sala ya faradhi, salatul laili, ni ile swala ambayo mwanadamu atasimama hali ya kuwa yuko peke yake baina yake yeye na Allah jalla fi ula, watu wakiwa wamelala, watu wakiwa wapo katika ulimwengu mwingine, yeye amesimama anamlilia Allah jalla fi ula. Kila mmoja ana matatizo mbalimbali, anahitaji matatizo yake yaondolewe na Allah. Simama usiku, mlilie Allah jalla fi ula. Kila mmoja ana mahitaji, Anayatarajia kwa Allah jalla fi ula amfanyie. Simama usiku ukiwa peke yako unamlilia Allah jalla fi ula. Allah jalla fi ula wakati kama huo anateremka kwenye wingu wa kwanza akiwa ananadi, ni nani mwenye matatizo nimtatulie matatizo yake, ni nani mwenye haja nimkidhie haja yake. Wakati kama huo tunatakiwa tuamke usiku kwa ajili ya kufanya ibada ya qiyamul layl. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1163. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 438. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ud'u llaha, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa antum muqinuna bil ijaba, na nyinyi mkiwa na yaqini na imani thabiti madhubuti ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwajibu dua ambayo kwamba mnayomuomba. Anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajibu wala hakubali dua ya mtu ambaye gani? Ni yule mtu ambaye aliyeghafilika, mwenye kibri na jeuri mbele ya Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe na sifa ndani ya mwezi wa Ramadhani kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutatulie matatizo yetu, shida zetu tulizokuwa nazo, haja zetu ambazo tunazozihitaji. Tumuombeni Allah jalla fi'ula aweze kutujibu na kututekelezea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 3479. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 245. Waqala jalla wa ala fi kitabih, na amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu mlezi, tadarrua, kwa unyenyekevu, kwa kujidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khufiyatan, na muwe na hofu ya Allah jalla fi ula. Wakati unamuomba Allah jalla fi ula, wakati unamlilia Allah jalla fi ula, wakati ule unatakiwa ujifanye dhalili, ujifanye mnyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati unamuomba uwe na hofu, uwe na uoga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuhibbul mu'tadin, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haikubali dua ya watu wabaya au dua ya watu waovu. Hiyo ni Suratul A'raf aya nambari 55. Wa amma dalilu fadli al-umrati fi Ramadhana, na ama dalili ya ubora wa kufanya ibada ya umra katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lamma rajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, pindi aliporejea Mtume sallallahu alayhi wasallam, min hijjatil wada'i, kutoka kwenye hija ya kuaga. Hii ilikuwa ni hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hija hii Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuhiji tena, bali umauti ulimkuta. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporejea katika hija ya kuaga, qala limra'atin, alisema kumwambia mwanamke mmoja, minal ansar, mwanamke ambaye ni miongoni mwa wanawake wa mji wa Madina, wa hiya Ummu Sinan, na mwanamke huyo akiitwa Ummu Sinan. Ma mana'aki an tahuji ma'ana, ni kwa nini Ummu Sinan haukuhiji pamoja nasi? Kitu gani ambacho kimekufanya kikaweza kukuzuia mpaka usihiji pamoja na sisi? Qalat, akasema yule mwanamke, abu fulani ta'ni zawjuha, akasema ni baba yake fulani, akimaanisha mume wake. Lahu nadhihani, yupo na ngamia wawili. Haja ala ahadihima, Amemtumia ngamia mmoja kwenda kuhiji, wal akharu nasqi alaiha, wal akharu nasqi alaihi, na yule mwingine huwa tunachotea maji ngamia kama yule. Huyu ni Ummu Sinan, anaulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitu gani kilichokufanya mpaka usihiji pamoja na sisi? Akasema ni babake fulani, akimaanisha mume wake, yupo na ngamia wawili, kachukua ngamia mmoja ndiye aliyemtumia kwenda kuhiji, lakini huyu mwingine huwa tunamtumia katika kuchota maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia nini mama huyu? Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, fa idha jaa ramadhanu, pindi itakapokuja Ramadhani nyingine, fa'tamiri, basi fanya umra, fa inna umrata fihi, hakika ya kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, taadilu hajja, inakuwa ni sawa sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija. Angalia Ramadhan, shahru Ramadhan, ndani yake jinsi kulivyokuwa na mambo yaliyokuwa bora. Ndio wale wenye kuyajua haya huwa Ramadhani wanafanya bidii kwa ajili ya kwenda kufanya umra. Kwa sababu gani? Anajua Ramadhani akienda kufanya umra taadilu hajja, inakuwa ni sawa sawa na mtu aliyekwenda hija. Hii yote imekuja kwa nini? Kwa ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 169, Muslim kaipokea kwa nambari 1256. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 766. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal insana, hakika ya mwanadamu, la yadri hina adraka ramadhana hal yutimmuhu, hawezi kujua anapoipata Ramadhan, anapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhan, je, anaweza kuukamilisha mwezi wa Ramadhan? Naam, Allah jalla fi ula ametujalia tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Je, mimi na wewe tuna imani ya kwamba tutatoboa na kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan? Wa idha atammahu, na pindi atakapokamilisha mwezi wa Ramadhan, hal yudrikuhu fi amin akhar, je, mwezi huu ataupata mwaka mwingine? Fahfadhu siyama, hifadhini ibada ya kufunga, mimma yudannisuhu, kutokamana na yale ambayo yanaharibu ibada ya kufunga. Wayunqisu thawabahu, na kutokamana na yale ambayo yanapunguza thawabu za ibada ya kufunga. Wasalu llaha al-i'anata ala dhalik, na mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada juu ya kufanikiwa katika kuyafanya mambo hayo. Kwa nini? Fa innahu la taysira illa huwa, kwa sababu hakuna ambaye ana uwezo wa kumfanyia kiumbe wepesi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao wanafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani bado hawajaacha kuzini? Kuna watu ambao leo wanafunga kuanzia alfajiri ya kweli ndani ya mwezi wa Ramadhan, na ikifika jioni, baada ya kufungua, baada ya kula na kunywa, anakwenda anazini, anakwenda anafanya maasi. Ili uepukane na haya, muombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao leo wanashinda na saumu, lakini ikifika jioni wanakwenda kunywa pombe angalau kwa kugusa, kwa sababu eti ni Ramadhan, hataki kulewalewa, hataki kuwa ni mtu ambaye amelewa sana.
Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi juu ya jambo kama hili. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, badiru bitaubati nasuhi, fanyeni haraka katika kutubia toba ambayo kwamba itakuwa ni safi, toba ambayo itakuwa haina matatizo, toba ambayo itakuwa inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma salafa min adh-dhunub, kutokamana na yaliyotangulia kupitia madhambi ambayo tuliyoyafanya. Kuna watu kabla ya Ramadhani walikuwa wazinifu. Kuna watu kabla ya Ramadhani walikuwa wanakunywa pombe. Kuna watu kabla ya Ramadhani walikuwa wanakula riba. Kuna watu kabla ya Ramadhani walikuwa wanasengenya, walikuwa wanaiba, wanafanya umbea. Tunatakiwa tutubie ndani ya mwezi wa Ramadhan kutokamana na madhambi ambayo tuliyoyafanya kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni nafasi ya dhahabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mimi na wewe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walitaubati shurutu sita, na hili jambo la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala lina sharti sita. Kwa nini Ramadhani inapoingia tunapenda makhatibu kuzungumzia atauba, tunazungumzia jambo la kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kwa sababu ya kukumbushana na kuelimishana. Kuna mambo maovu machafu ambayo tumeyafanya, ili Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu na uchafu tulioufanya, lazima tutubie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa yule ambaye mwenye kutaka kutubia, jambo la kutubia lina sharti sita. La budda min tawafiriha, hakuna budi sharti sita hizi lazima zikamilike. Likai takuna taubata sahihatan sadiqa, ili iwe toba yako ni ya kweli, iwe sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya biijaz, na sharti zenyewe kwa ufupi ni kama inavyofuata. Sharti ya kwanza, al-ikhlasu lillah, ni kufanya ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile tauba ambayo unayoifanya lazima ufanye ikhlas kwenye tauba yako. Sio unafanya tauba kwa sababu ya mtu fulani, sio unafanya tauba kwa sababu ya jambo fulani. Fanya tauba kwa ikhlas, kwa ajili ya kumtakasia Allah jalla fi ula, ya kwamba ya Allah, mimi nina matatizo, nina makosa, nina dhambi, naja kwako na kutakasia wewe ya Allah, unisamehe makosa yangu. Sharti la kwanza, al-ikhlas. Unatakiwa uwe na ikhlas kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, sharti la pili, an takuna fi zamani al-imkan, toba yako ambayo unataka kurudi kwa Allah, unataka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba msamaha, basi inatakiwa wakati unaifanya tauba uwe ni wakati wa kukuwezesha wewe kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Allah jalla fi ula, yaqbalu taubata al-abdi, anaikubali toba ya mja wake, anaukubali msamaha wa kiumbe chake, ma lam yugharghir, maadamu roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho. Wapenzi katika imani, sio wakati ule malakul maut amekutembelea, unaona sina ujanja, unaona sina nafasi, unaona ya kwamba hapa sina uwezo tena wa kukwepa jambo la kifo aliloliweka Allah jalla fi ula.
Ndio unaanza kutubia, astaghfirullah wa atubu ilayhi, namtaka msamaha Allah jalla fi ula, na narudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, tauba yako unatakiwa utubie kwa Allah, ikiwa una nguvu zako, ikiwa una nafasi yako, ikiwa una wakati wako, urudi kwa Allah jalla fi ula, umuombe msamaha kwa yale uliyomfanyia Allah jalla fi ula. Hadithi ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3537. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1903. Thalithan, sharti la tatu, al-iqla'u 'ani dhambi, unatakiwa ujiondoe katika lile dhambi, lile dhambi ambalo unalitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa ujiondoe ndani yake. Kama wewe ni mzinifu, ulikuwa wafanya zinaa kabla ya mwezi wa Ramadhan, wakati unarudi kwa Allah jalla fi ula, katika sharti la kutubia unatakiwa uiache zinaa moja kwa moja. Kama ulikuwa ukila riba, unatakiwa uache riba moja kwa moja. Kama ulikuwa ni mtu muongo, tapeli, acha utapeli moja kwa moja. Kwa nini nasema hivyo? Fala yasihu, wala haitokubalika ayadai alabdu taubata, adai huyu kiumbe anafanya toba kwa Allah jalla fi ula, wa huwa muqimun ala maasiyati, na bado amesimama imara juu ya maasi, juu ya makosa anayoyafanya. Unapofanya hivyo bado haujatubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, sharti la nne, annadamu ala ma madha min adh-dhunub. Kila mmoja wakati anafanya tauba anatakiwa ajute kwa yale madhambi aliyoyafanya yaliyotangulia. Wakati ule unatubia mbele ya Allah jalla fi ula, unatakiwa ujute, unatakiwa ujilaumu, unatakiwa ujihukumu. Kwa nini nilimkosea Allah jalla fi ula? Kwa nini nilifanya madhambi? Juta kwa yale ambayo alikuwa ukiyafanya. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, li Aisha radhiyallahu anha, kwa mama yetu Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Anamwambia nini mke wake Aisha? Anamwambia maneno haya, in kunti almamti bidhanbin, ikiwa mke wangu Aisha uliteleza ukafanya dhambi, ikiwa mke wangu Aisha uliteleza ukafanya makosa, fastaghfirillaha watubi ilayhi, mtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na utubie kwa Allah jalla fi ula. Fa inna taubata min adh-dhanbi, hakika ya toba kutubia kutokamana na madhambi, annadamu wal istighfar, ni pindi mwanadamu anapojuta na kuleta msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya Mtume alimwambia Aisha wakati gani? Ni pindi Aisha radhiallahu anha alipotuhumiwa amezini, ikawa mji wa Madina umechafuka, kila mmoja anamsema mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kwa mke wake Aisha, anamwambia ya Aisha, ikiwa uliteleza, ikiwa wewe ulikusudia kufanya dhambi, basi rudi kwa Allah, mtake msamaha Allah jalla fi ula. Hakika miongoni mwa tauba ni pale mwanadamu anapojuta na kuomba msamaha. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kumwambia maneno haya mke wake Aisha, kwa nini mimi na wewe tusielezane juu ya mambo ya kutubia? Leo nani ambaye aliyekamilika hapa? Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli unaweza kubeba Qur'ani nzima kwenye kichwa chako ikawa una mapungufu. Kweli unaweza kuwa ni khamsu salawat, lakini ikawa una mapungufu. Yale mapungufu yako huenda miongoni mwayo yakawa ni miongoni mwa madhambi makubwa. Rudi kwa Allah utubie, rudi kwa Allah umuombe msamaha. Hii ni golden chance, Nafasi ya dhahabu. Yawezekana hii Ijumaa ikawa Ijumaa yako ya mwisho, ama ikawa Ijumaa yangu ya mwisho, nisiweze kuonekana tena kwenye mgongo wa ardhi. Kwa hiyo hii ni nafasi ya dhahabu. Usiweke siku ya kwamba nitatubia kesho, kesho kutwa nitatubia. Hapana, tumia wakati huu kurudi kwa Allah jalla fi ula. Hadithi ni sahihi, ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1433. Khamisan, sharti la tano, alazmu ala adami alaudi ila dhunub. Kila mwenye kutubia anatakiwa adhamirie na kukusudia na kutia nia ya kwamba sitoyarudia tena madhambi ambayo nimefanya tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni sharti la tauba. Wakati unatubia kwa Allah jalla fi ula, unatakiwa udhamirie na kukusudia na uwe na malengo ya kwamba hili dhambi leo lilonifanya natubia kwa Allah jalla fi ula, sitolifanya tena, sitoliregelea tena. Hii ndio tauba yenye kukubalika mbele ya Allah jalla fi ula. Sadisan, sharti la sita, in kana dhambu, ikiwa dhambi ambalo unalotubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yataallaqu bihuquqi almakhluqina, linafungamana na makosa ambayo uliowafanyia viumbe wenzako. Wajaba raddu huquqahum ilaihim, inawajibika kurudisha haki zao. Watahalluli minhum min mali, na kuhalalisha kutokamana na ile mali ambayo ulioichukua kutoka kwa yule ambaye ni kiumbe mwenzako. Au irdhin, au pengine ni heshima ulimpokonya, watakiwa umrudishie heshima yake, au ghairihima, au mengineyo yasiyokuwa hayo. Ili sharti ni gumu sana kwa baadhi ya watu. Mfano, umemdhulumu mtu mali yake, na kumdhulumu sio lazima kumpokonya kwa nguvu. Yawezekana ulikuwa na shida wakati fulani, ukaamua kwenda kwake, ukaamua kumlilia shida yako uliyokuwa nayo, kwa sababu tumeruhusika kuomba msaada kwa kiumbe mwenzako ikiwa msaada ule anao uwezo wa kuweza kukusaidia, jaiz, inafaa kisheria. Ukaenda kwake, ndugu yangu, nina matatizo, ndugu yangu, na mgonjwa wangu yuko hospitalini na bili imekuja karibu 50,000, na kuomba ndugu yangu, sina mtu mwingine ambaye naweza kumfuata, wewe wanijua ndani nje, naomba unisaidie 50,000 nikalipe bili nimtoe mgonjwa wangu yule, kwani kila anapokaa hospitali bili inazidi kuongezeka, sitokuwa na uwezo kulipa bili kama ile. Yule bwana akaamua, akaingia ndani, akachukua 50,000 akakupa, akakuuliza lini utarudisha 50,000 yangu? Ukamwambia baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili. Unatakiwa urudishe ile pesa. Lakini ikiwa mathalan ushamtoa mgonjwa wako, mwezi wa kwanza umepita, mwezi wa pili umepita, mwezi wa tatu wapita, wa nne wapita, akikuuliza shekhe, ni vipi, mbona sikuoni, mbona sikuelewi? 50,000 tu ya kufanya ulalamike kiasi hicho. 50,000 ni pesa, ni pesa. Ndiyo maana ulikwenda ukalia shida, alikuwa hauna. Leo unamzungusha mtu wa watu mpaka mtu yule imefikia mahala anakutamkia maneno haya. Haya bwana, namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo atajua atafanya nini. Baadhi ya watu wanaona wameshinda, kumbe ni wajinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Ni kama hawaelewi kuna siku ya Kiyama, siku ambayo uliyemdhulumu atakwenda hitaji kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utamlipa nini wewe? Lazima umlipe amali zako njema ulizozifanya kwenye dunia. Hasara inakuja mwisho, unaingia motoni. Kwa hiyo ili uweze kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala vyema na tauba yako ikubalike, kama ulimdhulumu mtu mrudishie haki yake. Kama ulimpokonya mtu mrudishie haki yake. Leo naweza kutoa mfano wa heshima. Ukamsingizia ndugu yako amezini, kisa Ulimuona na msichana ikiwa anatembea, haukujua msichana yule atoka wapi, wamekutana vipi. Wewe moja kwa moja ukaanza kumsingizia, fulani bana ana sijida kubwa kama kikombe cha chai, kumbe ni mzinifu, kumbe ni mchafu, kumbe ni mtu mbaya. Watu mtaani wanamjua fulani ni mzinifu, kumbe maskini ya Mungu, binti alikuwa na safari zake, kijana alikuwa na safari zake, lakini ulipowaona wanatembea pamoja tayari ukawahukumu wale watu wanazini. Kisa hichi kilitokea wakati fulani sehemu ya Mtwapa, kwa wale ambao wanaifahamu Coast au Mombasa. Kuna bahari moja ambayo ni custom chini kabisa huko. Kijana mmoja baada ya kumaliza kuogelea aliweza kuondoka, akabeba nguo zake, akavaa zile nguo ambazo kwamba ni safi, nguo ambazo ni chafu akazitia kwenye mfuko wake. Sasa upande wa custom kuna ukuta mkubwa ambao ni mrefu sana, lazima unyooshe ule ukuta moja kwa moja, kisha ukapige kona, alafu uende zako. Sasa wakati yule kijana anatembea, kwa ghafla kuna binti nyuma alitokea. Binti naye anatoka kuogelea. Kulingana na yule kijana anatembea mwendo wa kawaida, wakaja wakakutana kwenye sehemu ya kona. Kijana anapiga kwenye ukuta kona, na binti naye anapiga ukuta kona. Kuna mtu ambaye kwamba ni mu'min katika ule msikiti kijana anaoswali, akamuona yule kijana anapiga kona na binti kama yule. Basi moja kwa moja yule mzee akamchukulia yule kijana ni mzinifu. Akakaa kwenye baraza ya kahawa na wazee wenzake, akiwa anamzungumzia yule kijana ya kwamba fulani huwa anatuswalisha tarawih, kijana huwa anafanya hivi na hivi katika mambo ya kheri, kumbe yule kijana mchafu, yule kijana mzinifu. Yule kijana akaja akapewa habari na mtu mmoja. Kijana alikuwa na moyo safi, alikuwa na roho ambayo kwamba ni nzuri. Akamfuata yule mzee, hakumtukana, bali alikwenda kuzungumza naye kwa heshima na taadhima. Kamwambia, mzee wangu, nimesikia moja mbili tatu, haya maneno ni kweli umeyazungumza wewe? Akasema ndiyo, ni mimi nimeyazungumza, kwa sababu wewe kijana watuswalisha, wewe watutolea mawaidha, lakini kumbe ukiwa nje ni mchafu, ukiwa hapa unaonekana ni mtu mwema. Akamwambia kijana, hapana mzee, umenidhania vibaya, ilikuwa hivi. Kijana akaelezea mwanzo mpaka mwisho, ubaya wangu uko wapi? Sinaa yangu iko wapi ambayo niliyoifanya? Mzee wangu, nataka ulisafishe jina langu, nataka uisafishe heshima yangu, la sivyo nitasimama mbele ya Allah kukushtaki, kwa nini umenichafulia heshima yangu? Allahu akbar. Mzee kama yule akarudi nyuma, akamuomba msamaha, na kweli ikabidi amsafishe kijana yule. Akakaa na wazee wale wale ambao aliwaeleza ile habari ya kwamba yule kijana niliwaambia yuko hivi na hivi, kumbe habari yenyewe ilikuwa hivi na hivi. Huku ndo kurudisha heshima ya mtu. Leo ni wangapi tumesingiziana mambo machafu na mabaya? Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namaliza na mshairi mmoja anasema, ya ajaba linnasi lau fakkaru, ajabu iliyoje kwa watu lau wangalikaa na kufikiria na kutafakari. Wahasabu anfusahum absaru, wakazifanyia hisabu nafsi zao, wangeona kule mbele na kujua wanakwenda wapi. Waabaru dunya ila ghairiha, wakaivuka dunia kwenda sehemu nyingine. Fa innama dunya lahum mi'baru, hakika dunia kwao wao ni kama mfano wa kivuko cha kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Vipi unaweza kwenda akhera ikiwa hujapitia duniani? Vipi? Dunia ni kama mfano wa kivuko tu, kama unavyoiona ile feri kule Coast. Unahitaji kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, lazima uitumie ile feri kwa ajili ya kuvuka. Na mimi na wewe kwenye hii dunia ni kama mfano wa kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Ajibtu lilinsani fi fakhrihi, na mstaajabu huyu mwanadamu, na mshangaa huyu mwanadamu kwa kujisikia na kujiona na kujiona na kujifakhiri, kujiona yeye ni yeye, hakuna kama yeye. Wa huwa ghadan fi qabrihi yuqbaru, na ili hali kesho kwenye kaburi atakwenda kuzikwa maskini. Allahu akbar. Umejiuliza ndugu yangu katika imani, Ukitoka hapa unaweza kufika jioni kweli? Una imani hiyo wewe? Ama unajiona mwenye afya, unajiona mwenye nguvu, unaona ya kwamba utadumu milele katika dunia? Aina Firaun? Yuko wapi Firaun? Firauni ambaye alitangaza mbele ya watu wa Misri, faqala ana rabbukumul a'la, akasema mimi ndio Mola wenu mlezi wa juu. Aina huwa? Yuko wapi Firaun? Wa aina Haman? Yuko wapi Haman? Wa aina Qarun? Yuko wapi Qarun ambaye aliyesema innama utituhu ala ilmin indi, hakika si vinginevyo ufalme, mali, hazina niliyoipata nimeipata kwa kupitia ilmu na ujuzi niliyokuwa nao. Aina huwa? Yuko wapi? Man ant? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wapenzi katika imani, Ramadhani ni fursa kwetu sisi. Ramadhani ni nafasi ya dhahabu kwetu sisi kurudi nyuma na kutubia kwa yale mabaya yote ambayo tuliyoyafanya katika ulimwengu huu, kwa sababu huwezi kuniambia we huna makosa wakati alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ambaye alikuwa hana makosa alikuwa anatubia kwa Allah jalla fi ula. Mtume ambaye alikuwa hana makosa anaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tuliojaa kila aina ya uchafu na madhambi, kwa nini tunakataa kuleta tauba? Kwa nini tunakataa kuomba msamaha? Kwa nini tunakuwa katika hali hii? Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza, kwani huenda yakatusaidia hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Aqimis salam.